Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo niko hapa maeneo ya Keko Akida katika gym moja inaitwa Kisangani Boxing Club Kaskazi. Nimekuja kupiga story mbili tatu na kocha pamoja na mabondia ambao wanategemea kucheza mechi itakayochezwa maeneo ya Kurasini tarehe 16 siku ya Jumamosi Kaskazi. Ebane, mabondia hao ni Noel John pamoja na wengine watakaocheza mapambano ya utangulizi. Noel John ambaye anategemea kucheza na Mohamed Kashinde kutoka kule Mbagala Kaskazi. Ebane, nadhani mnaona gym yenyewe jinsi ilivyo, iko busy sana na mabondia wako busy katika harakati za mchezo wa boxing Kaskazi. Ebane, nimepata taarifa na habari kwamba unategemea kucheza mechi tarehe 16 siku ya Jumamosi katika ukumbi gani?
Abbas Club iko nani Machungwa, kwa Machungwa.
Maeneo gani?
Maeneo ya huku mitaa Machungwa, mitaa Bandari huko Abbas Club.
Okay, Kaskazi. Yeah, katika pambano hilo unategemea kucheza na nani?
Nacheza mpinzani wangu kwanza namjua Mohamed Kashinde, namjua. Nacheza naye, nacheza na Mohamed Kashinde.
Ebana, Mohamed Kashinde nadhani unamfahamu, ni bondia wa siku nyingi na ni bondia ambaye kusema kweli ana uzoefu tofauti na wewe ilivyochipukizi. Je, umejiandaaje kumkabili?
Nimejiandaa, nimefanya mazoezi na niko vizuri chini ya kocha wangu, nimefanya mazoezi mazuri, nimejiandaa ni naamini atoki ashinde. Atoki.
Vipi, unaweza kuwaambia nini mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa boxing maeneo hasa hasa maeneo ya Keko na jijini Dar es Salaam kiujumla kuhusiana na mechi unayotegemea kucheza hiyo siku ya Jumamosi tarehe 16, waje waone nini au unawaahidi nini?
Waje waone mchezo kama tunacheza mchezo ambao tumefundishwa makocha, mchezo wa boxing ambao unacheza boxing ni mzuri, hata mwenyewe uko unaangalia unatamani uangalie. Ndio maana nakwambia wa mashabiki na nini wote wapenzi jijini Dar es Salaam, yani waje kwa wingi, waje kuona.
Mambo vipi?
Shwari mkubwa, nakwaje?
Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa King Lucas Mwajubaga, jina la mchezo King Makasi.
Kazi kazi. Mambo vipi lakini?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Maandalizi unaonaje?
Maandalizi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Hadi sasa tupo chini ya uongozi wetu wa Kisangani Boxing, tuendelea mazoezi. Tuko vizuri.
Vipi tarehe 16 unacheza na nani na unategemea kucheza raundi ngapi?
Tarehe 16 nacheza na jamaa wa Mbezi anaitwa Ramadhani Ali Kondo na nacheza naye raundi 4.
Sawa sawa. Vipi unavyoona katika maandalizi yako na uhakika kwamba dogo atakaa?
Yani kama kawaida yangu mimi na wapenzi wangu wote nadhani mnaonijua wote, kama kawaida mimi siongeagi. Siku ya mwisho ndo mtaona hapa juu ya ringi. Kwa hiyo njooni kwa wingi mje kuona.
Asante sana. Mimi nakutakia kila la heri, mazoezi nimeyaona yako fresh, usituangushe. Je, unapenda kuambia nini wapenzi na wadau wa boxing ya sasa hususan wa maeneo unayotokea, waje waone nini au unawaahidi nini?
Wapenzi wa Keko wote na wapenzi wa Tanzania nzima au dunia nzima, naomba jitokeze kwa wingi waje kusupport mchezo wa ngumi, na viongozi na mapromota kwa wingi watokeze ili kuinua vipaji, maana vipaji vipo vingi bado havijainuliwa. Kwa hivyo tu mkubwa.
Asante sana. Huyu ni bondia ambaye ni wa siku nyingi wa zamani, ambaye ni bondia ambaye ni mzuri sana, ambaye kwa sasa ni kocha. Kusema kweli, ana yapi machache ya kutuambia kutokana na hii tukio la tarehe 16 siku ya Jumamosi? Kazi kazi. Kocha, mambo vipi?
Nzuri tu. Mimi niko poa.
Habari ya maandalizi?
Habari ya maandalizi nzuri kama hivyo unavyotuona. Nashukuru kuja kutembelea na tunaendelea na mazoezi. Mimi nakumbuka hata Mike Tyson anapokuja kipindi kile akiwa anapigana akiwa mdogo, alipigana na watu wazoefu lakini aliweza kuwapiga vibaya vibaya. Kwa mimi kama mwalimu Sina wasiwasi juu ya boksa wangu na wako wengi hapa watapambana. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri. Kupiga na kupigwa na kutoka drone yote ni moja ya mchezo, lakini nimemwandaa vizuri, basi atafanya vizuri. Ila tunasihi kwamba watu wengi waje kujitokeza, waje kuangalia ile pambano ambalo litakuwa namna yake, kwa sababu vijana wengi ni chipukizi ambao wanakuja upcoming. Kwa hiyo naamini kitakuwa kitu kizuri zaidi.
Kaskas. Ya vipi katika harakati za mchezo wa boxing hususan kwa hapa Tanzania, changamoto gani ambazo unakumbana nazo wewe kama kocha ambazo hizi changamoto unaona kwamba ni kikwazo katika mchezo wa boxing nchini, na hizi changamoto iwapo serikali inaweza kuzitatua inaweza kufanya mchezo wa boxing uweze kupiga hatua kubwa zaidi?
Kwanza kwa sasa hivi nashukuru chama cha ngumi ambaye rais ni Joe na uongozi wote wako vizuri, tunapiga hatua tofauti na mwanzo. Kama leo tunaona ambao mabondia ambao maskini wanaweza kwenda kuwapiga watu wa nje na kuleta mikanda hapa. Kwa hiyo bado tunaendelea kukua. Naamini kila jambo haliwezi kwenda moja kwa moja tu, linaenda kwa hatua hatua.
Kaskas, mimi nakutakia kila la heri tarehe 16, usituangushe.
Na mimi nakushukuru, endelea na utaratibu wenu mzuri, tunawapenda.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.